Bwana, kwa moyo mkunjufu kabisa nianze kusema asante kwa wewe ambaye umekubali kukwangua vocha yako na unaendelea kufuatilia video za kwenye YouTube channel yetu. Pili niseme shukran na asante za nguvu ziende kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya kugusa na hiyo alama kengele. Ukishafanya hivyo, maana yake ndo utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu. Na moja ya tukio kubwa ambalo linatokea ama linaendelea leo jijini Tanga ni kuhusiana na mchezo wa ngao ya hisani. Mchezo huu ni kati ya wananchi Young African dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unachezwa hapa kwenye dimba la Mkwakwani majira ya saa 1 za jioni, na tayari tumeshaweza kuona kwamba mchezo umeshaweza kuanza. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kitendo ambacho kimetokea ama ajali ambayo imetokea ni kugongana ama naweza nikasema kwamba ni kukatwa kwa mchezaji muhimu kabisa kunako kikosi cha Yanga, namzungumzia Skudu Makudubela. Yes, kama hujabahatika kuiona hiyo video, maana yake ni kwamba mchezo ulikuwa unaendelea ndani ya dakika ya 6 palikuwa na corruption kati ya huyu Skudu Makudubela dhidi ya James Akaminko. Skudu alikuwa amekamata mpira na kimbiza design kama Akaminko alikuwa anauingilia ule mpira akaweza kumkoa Skudu, Skudu akaanguka na mguu kuweza kujikunja. Hilo ndio tukio kubwa limeweza kutokea hapa kwenye dimba la Mkwakwani ndani ya dakika ya 6, tukio ambalo limepelekea mpaka Skudu Makudubela kuweza kushindwa kuendelea na mchezo huo. Baadaye Skudu Makudubela akaweza kutolewa nje na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Crispin Ngushi, na kwa sasa mchezo unaendelea. Taarifa kubwa ni kuhusiana na hali halisi ya Skudu Makudubela. Mpaka sasa Skudu amewahishwa kunako hospitali kubwa ambayo ipo hapa kwenye dimba la Tanga, kwenye ardhi ya Tanga. Kubwa zaidi, madaktari wanaendelea kufuatilia hali yake, na taarifa kamili kuhusiana na ile hali halisi ya Skudu Makudubela, bila shaka uongozi wa Yanga watakuja kuelezea kwamba hali halisi ya Skudu ipoje, kipi ambacho kitaendelea kwa mchezo kuweza kuendelea Skudu kuendelea na mchezo, kwamba anaweza akacheza mchezo unaofuata ama ndo basi. Lakini kubwa zaidi, mpaka sasa Skudu Makudubela ameweza kuwaishwa kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya kuweza kufanyiwa check up zaidi. Kubwa zaidi, tusikilizie taarifa ambayo uongozi wa Yanga watakuja kuitangaza kuhusiana na hali halisi ya Skudu. Lakini kwa sasa Skudu ameweza kuwaishwa kunako hospitali kubwa. Kitu muhimu ukiwa kama mpenzi wa soka, mpenzi wa Yanga, mpenzi wa wananchi kwa ujumla, niseme kwamba unabudi kuweza kumwombea Skudu aweze kurecover kwenye hali yake, ili mradi aweze kuendelea na majukumu yake. Mimi nikushukuru wewe ambaye umeweza kutazama video hii, na kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.